Leo nataka kushare na wewe changamoto kubwa sana kwenye kulea. Watoto wakishafika umri fulani huwa wanaanza kuchagua watu. Sawa sawa, either anataka kubebwa na mamake muda wote, akishikwa na mtu mwingine anakuwa analia. Sasa unakuta mamake labda ana shughuli, inabidi awe na mtoto muda wote, na pengine unatamani kumsaidia, lakini unaona ukimshika tu analia. Mbinu rahisi sana ya kuweza kumsaidia au kukaa na mtoto wa aina hiyo, kaa na nguo ya mama yake. Kama mimi niko nayo hii hapa. Sasa hii nguo huwa inakuwa na harufu ya mama. Sasa kwa hiyo mtoto anakuwa ananusa. Kumbuka mtoto ana connection na mama yake kwa harufu. Anakuwa ananusa nguo ya mama yake. Akinusa anajua mama yake yuko karibu. Kwa hiyo hapa atakaa amenyamaza muda wote. Ukiona anataka kulia, wewe sogeza hii nguo tu hapa, awe ananusa hii hivi. Hawezi kulia huyu mtoto. Na hata kama unatembea naye unaenda sehemu mbali, hawezi kukusumbua kabisa kama unakuwa na nguo ya mama yake. Nimeamua kushare na nyinyi mbinu hii. Naamini mlio wengi sana huko majumbani huwa mnasumbuliwa na hii changamoto, hasa mtoto anapokuwa na umri mdogo kama huu. Lakini naamini mkitumia mbinu hii ambayo nimewapa leo, mnaweza kumanage kulea watoto wenu vizuri kabisa hapo nyumbani. Ikiwa una changamoto yoyote inakusumbua, una tatizo linakusumbua, una maradhi yanakusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu, usisite. Unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au unaweza kutembelea ofisini kwetu. Ofisi yetu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.